To my channel. And also press this bell icon.
Zinaendelea, lakini yapo yale ambayo yanajili yanahusiana na uongozi, lakini yapo yale ambayo yanajili na wahusika ni mashabiki na wanachama wa vilabu hivyo, si kwa Simba, si kwa upande wa Yanga. Kama wapo Azam nao pia wanaruhusiwa kuzungumza kile ambacho kinahusiana na klabu yao na kinachoendelea kwa hivi sasa. Nafahamu ni duru la pili na pilika pilika zinaelekea kule kwenye ufunguzi wa dirisha kubwa la usajili, na tetesi zimeanza mapema zaidi, na tunasikia taarifa kuna wale ambao wanagoma kuongeza mkataba pengine labda kutokana na vipengele wanavyovihitaji kuto kutimizwa, lakini kuna zile tetesi ambazo zinawahusisha wao kutoka timu A kwenda timu B. Ni kawaida ya dirisha linaponukia vitu hivi kuvisikia ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mzee Kileo, habari za asubuhi?
Nzuri tu.
Kwema ndugu yangu, kumekucha salama?
Kwema. Salama kabisa.
Ramadhani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema ndugu yangu, hapa ni mnyama.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Naam kabisa.
E bana, mnyama, kuna mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na wale ambao wanajiita walunyasi, wanyama wakali, wanapitia vipindi vigumu vya maumivu, lakini pia taarifa zinazoendelea kwa hivi sasa zinahusiana na mchezaji Kibu Denis Prosper.
Naam.
Umezisikia au umeziona taarifa hizo?
Ya taarifa ninazo, nimeziona kwa sababu sasa dunia ni kijiji. Nimeziona toka jana mchana. Kwa hiyo nazifuatilia. Ya.
Umezipokea vipi?
Of course sijazipokea vizuri kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Ya Kibu Denis ni mchezaji ambaye kwa namna fulani kama sio mtu wa mpira unaweza ukasema kwamba sio mchezaji mzuri, lakini Kibu Denis ni mchezaji muhimu sana kwenye nafasi ya Simba kwa sababu moja. Kwa sababu mchezaji hapimwi kwa namba za kufunga magoli tu. Kuna mwenzangu aliongea hapa, alikuwa anamuelezea Kibu Denis, akamuelezea kwamba mchango wake ndani ya klabu ya Simba ni goli moja. Lakini hapo hapo anashindwa kukumbuka kwamba Kibu Denis amesababisha penalti 8 ndani ya kikosi cha Simba. Kibu Denis ana assist 4. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu akiongelea timu yake ajaribu kwanza kumwanalize mchezaji afu amfahamu vizuri mchezaji huyo ni nani. Halafu tuache huu Simba na Yanga tuache. Alafu tuwe washabiki wa ukweli. Sio mchezaji akitaka kwenda Azam au akitaka kwenda Simba anakuwa tunajitokeza tunasema ni mchezaji wa kawaida. No. Mchezaji kama anajua anajua tu. Leo hii hawezi kutoka Aziz Ki pale Yanga akaja Simba, mwana Yanga useme hajui, hapana. Au Chama atoke Simba aende Yanga, mwana Yanga useme, mwana Simba useme huyu hajui kwa sababu ametoka Simba, hapana. Hebu tuwe wa kweli. Ni mechi gani ambayo Kibu Denis amekosa namba? Ndani ya wachezaji tuliokuwa nao hapa, tuna wachezaji foreigners, tuna wachezaji wa kigeni. Ni mechi gani Kibu Denis amekosa namba? Lakini tuachie na makocha wa Simba. Kama labda makocha wa Simba yupo mguni, yupo labda Matola, labda anafikiria muda anamwambia kocha mpange. Je, kwenye national team makocha wangapi amepita? Na tuna wachezaji wangapi Tanzania hii afu anapewa nafasi Kibu Denis? Kibu Denis ni mchezaji muhimu, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Mchango wake utauona tu pale endapo yuko uwanjani. Na endapo hayupo uwanjani mchango wake hautauona. Issue ni kwamba lazima tukiri, tukubali kwamba kuna station hatuko sawa sawa. Upande wa uongozi hatuko sawa sawa. Ni lazima tukae vizuri kwa sababu wajengaji wa Simba ni wana Simba wenyewe na wabomoaji wa Simba ni wana Simba wenyewe. Niwaombe wana Simba wenzangu, tusio wanafiki juu ya haya. Jaribu tupaze sauti, tuongee maneno ya ukweli ili tuweze kuijenga Simba yetu. Hatuko katika sehemu nzuri, tuko kwenye sehemu ambayo haiko sawa. Lakini watu wanaona kwamba tuko katika sehemu nzuri kwa sababu wanamsikia Kibu Denis anataka aende sehemu fulani. Sio Kibu peke yake tu, ni wachezaji wengi tu wanataka kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Simba. Lakini unajiuliza ni kwa nini iwe leo? Ni kwa nini kwa viongozi hao wachezaji wengi wanataka kuvunja mkataba? Ipo shida ndani. Na kama ipo shida ndani, sisi tuko pembezoni. Sisi ni washabiki, tunaumia. Kama mimi naumia sana nikisikia Kibu Denis ameenda wapi? Yanga. Lakini mpira ni maisha basi, boss. Mpira ni maisha na mpira ni mchezo wa muda mchache sana. Mpira ukifikisha miaka 30 unaitwa babu. Yaani Saido sasa hivi mara nyingi tunamuita babu. Hebu uliza ana miaka mingapi? Hajafikisha 40 yule pale. Lakini tunamuita babu. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa na performance nzuri ndio mahala pa kutengeneza pesa yeye. Usiangalie kwamba ni mchezaji wako. Weka pesa ili aweze kusaini mkataba. Weka pesa nzuri, weka mshahara mzuri aweze kusaini mkataba ili utengeneze timu yako. Hakuna timu yoyote iliyotengenezwa kwa maneno shehe. Timu inatengenezwa kwa pesa.
Kileo, umemsikiliza ndugu yako hapa Ramadhani kwenye kile ambacho anakizungumza, na yeye mtazamo wake ni tofauti na vile ambavyo wengi Wanaamini kuwa Kibu Denis kiwango chake ni cha kawaida na ni ukwasi ambao unapitia Simba Sports ndio sababisha wao wamng'ang'anie Kibu Denis Prosper. Wewe unaliona vipi? Pengine kwa umri wako umetazama vyema zaidi mpira wa miguu kwa muda mrefu, lakini kwa namna ambayo Kibu Denis amekuwa akionyesha uwanjani, una lipi la kuzungumza na maoni yako yamekaa vipi?
Unajua sasa hivi ni tetezi za usajili. Kwanza huyo hao watu wanaompigia Kibu debe ni madalali. Watu wanataka wapige hela. Pale Simba wachezaji ni wengi ambao mkataba inaisha na wanatakiwa waondoke. Mi labda uniulize kuhusu timu yangu, kitendo ambacho tumefanya baada ya kucheza na Tabora, swala la Aziz Ki ndio mimi nilikuwa naumia. Sasa nilikuwa nimekaa sebleni, mi huwa uwanjani siendi sasa hivi, kidogo macho yananisumbua. Aziz Ki mama yake alikuwa jukwaani, kwanza hakujua Aziz Ki alikuwa amebakiza miezi 6. Umeona bwana, unyama uliofanyika kwa Yanga baada ya mechi, Aziz Ki anaenda hotelini anamkuta mama yake. Yaani Yanga nimewapa big up sana pale, si tushamaliza swala lile limeisha
Pale kwa hiyo kandarasi imeshaongezwa pale.
tayari. Kama wana Yanga, mimi naongea uongo, mtakuja kunipiga. Shughuli imeisha na mama yake kashapanda ndege, kasharudi nyumbani.
Arudi nyumbani. Mama alikuwa amekuja kushuhudia saini ya mwanae.
Mama alikuwa amekuja kushuhudia, ila Aziz Ki hakujua
Kama bi mkubwa tayari kaishatua.
kama bi mkubwa tayari kashatua. Kwa hiyo Yanga mambo yao wanamaliza bila matatizo. Pale tunajua kwa upande wetu Mwamnyeto mkataba unaisha, Lomalisa Mzize tunamuuza Israeli. Kama nyie ni maneno ya kuongopa,
Kumbe yule mnampeleka Israeli.
ile biashara tayari na ni pesa nyingi. Mi sisomi magazeti kwa sasa sioni, ila mi nasikia na naelewa. Swala la Kibu huku mi sina habari nalo, ila najua hilo watu hilo mimi najua alinihusu.
Hilo la Kibu lenyewe alikuhusu.
Mi naangalia timu yangu shehe. Mi pale marekebisho yangu ni madogo sana. Yaani hawa Simba msimu huu unaokuja ndio mbaya zaidi kuliko huu. Yaani hawa watatafutana vizuri.
Kwa nini? Kwa nini huu msimu unaofuata utakuwa ni watabu zaidi kuliko ni hiki ambacho wanakiugulia kwa hivi sasa?
Ligi inaishia, imebaki miezi miwili. Waanze kutafuta wacheza kwa sababu kina Mzamiru hawapo hawa, akina sijui Kapombe, akina Saido, yani ile timu inabomoka kabisa. Hapo ndio waanze tena kuunga upya. Unajua si Yanga tumetoka mbali mpaka tumekuja sasa hivi tumetulia. Yaani si pale tukimtoa Makulubela sijui nani, shughuli imeisha. Gede ndo gari limewaka, yule atoki, mambo tayari, yani anafunga magoli kama hawaelewi.
Mambo yameanza kuchanganya pale.
Yule shughuli imeisha, tulitambuliza gizani. Sasa hivi hatuna masiara. Hawa jamaa sasa hivi, yani ndani ya miaka hii 4, 5, 6, yani ubingwa wa usahau. Yani mimi naongea ukweli, ubingwa wa usahau. Hapa na miaka 50, msinione kijana, ubingwa sahauni mpaka mama aseme basi inatosha. Mimi naongea ukweli. Mwezi wa 8 sio mbali. Hawa jamaa hawezi kusajili kama sisi. Walete mtu wa kuperform kama Pacome, Maxi Nzengeli. Hivyo Kibu aje pale amweke Sengeli benchi au amweke Pacome, inawezekana? Yaani hizo ni ndoto. Mi huyo Kibu mi sizungumzi.
Ramadhani, kileo unamsikia, kileo unamsikia.
Ya, nimemsikia kakaangu Kileo, lakini yapaswa kwanza nimkumbushe kwamba kitu kimoja. Kwanza anawaahidi washabiki hapa kijiweni kwamba ipo siku hapa kama Aziz Ki hatocheza na nini watakuja kumpiga. Mimi nimwambie hivi, wana Yanga kwa ahadi umejaliwa. Sababu kuna yule mwenzenu yule kila siku anaahidi lakini hakuna hata moja ambaye anatekeleza. Sasa nimkumbushe kitu kimoja. Mpira sheni biashara kaka. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mpira ni biashara na timu yako, timu yangu hazina muscles za kuwazuia majiant wakitaka mchezaji. Sio Ahali, yani tumtoe Ahali, tumtoe Wydad, tumtoe nani Berkane, tumtoe sijui Mamelodi, tuwatoe hao. Lakini hata akija Osma, hata akija Orlando, hata akija timu za kawaida kabisa hauwezi kuwazuia.
Kwa sababu mshahara wanaolipa wewe huwezi kuafford. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kakaangu, kwanza nikutulize juu ya hilo. Hilo usikae nalo 100% kwamba Aziz Ki unaye. Wachezaji wana, nimerudia, nimeanza pale muda ule nimekuambia wachezaji ni biashara kwa muda mchache. Usije ukashangaa kesho ni biashara ikafanyika. Na sio Azizi tu. Wapo wengi wanaofa wanaondoka shehe, labda kama hujui wewe. Wapo wengi wanaofa wanaondoka. Wewe mpira ni biashara. Hilo kwanza nielewe. Alafu turudi kwenye timu yangu ya Simba sasa. Of course, kwa timu yangu ya Simba bado naendelea kurudia kwamba sisi japo ni wakubwa kuliko Yanga. Na hilo swali unaweza kuniuliza kwa nini sisi ni wakubwa kuliko Yanga? Sisi ni wakubwa kuliko Yanga kwa sababu moja. Kwanza niwapeni mfano wa karibu ili mjue kwamba mkubwa, yani wanasema ng'ombe hata akizeeka hawezi kuwa kama panya. Niwapeni tu mfano wa karibu, mfano mmoja tu niwaambie ukubwa wetu sisi. Mwaka huu sisi tumepotea. Mwana Simba yoyote hapa hawezi kusimamisha kidole kusema tuko sawa sawa, tuko sawa. Tumepotea. Lakini juu ya kupotea kwetu kwenye Champions League yote tumetoka robo finali. Tumeelewa vizuri? Mtani wakati sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, yeye alikuwa alishia raundi ya kwanza. Yaani anacheza mechi moja, mechi ya pili yuko nje. Ndio tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo. Sisi ni wakubwa kwao. Hilo kwanza walielewe. Mtani alielewe hilo. Sisi ni wakubwa kwao. Japo tumepotea, tumeyumba kidogo, lakini sisi ni wakubwa kwao. Issue kubwa tunataka kuongelea sisi ndani ya klabu ya Simba, tunataka tuelezee viongozi wetu kwamba hebu wajaribu kutulia. Kama kuna shida ndani ya uongozi, hebu wajaribu kutulia. Sisi kama wanachama inatuuma sana. Na hakuna mwanachama yoyote ambaye anahitaji kiongozi amnunulie kilo ya unga au kilo ya sukari. Mwanachama furaha yake ni kuingia uwanjani pale anatoka na chinja, ni kuingia uwanjani anatoka timu yake imeperform, ndio tunachokitaka sisi. Mimi binafsi ndani ya mwaka uwanja huu wa Taifa, anayenijua kwa anayenifahamu, na zaidi ya miaka 20 sijawahi kukosa mechi uwanja wa Taifa. 20 hata 20 na zaidi sijawahi kukosa mechi ikichezwa ndani ya uwanja wa Taifa.
Kwa Simba tu au kwa
Ya, hata mechi za Yanga naangalia kwa sababu mimi mwana michezo nikitaka kuangalia hata mechi ya Yanga sometimes naenda. Kuna baadhi ya mechi za Yanga na kuwepo na naenda na naangalia kwa sababu sina ushabiki wa kinafiki, naweza nikakaa mimi hata mshabiki wa Simba wa Yanga, nimevaa jezi yangu ya Simba na hawezi kunigusa.
Ramadhani? Mashabiki wengi wa Simba Sports wamekuwa wakizungumza kuhusiana na performance ya Young Africans. Na wapo ambao wanaenda viral zaidi kwa kuzungumza kuwa kama Yanga hii itaendelea kuimarika kwa mfumo ambao hivi sasa wanao, namna ambavyo wanajituma wote, kama ni kushambulia, kurudi kukaba, wanaiona Young Africans ikizidi kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe mtazamo wako umekaa vipi kulingana na kile ambacho unakizungumza? Unauomba uongozi kama kuna makando kando ndani basi wajitahidi kuyamaliza, ili waangalie namna gani wanaweza wakaijenga klabu yenu, kuwapa kile ambacho mlikuwa mnakipata kwa miaka 4, lakini kwa sasa hivi mnaambulia patupu.
Mimi ni mshabiki ambaye huwa mara nyingi naamini sana quality player ya wachezaji waliokuwepo. Ninaamini watani wetu wako sawa sawa. Yaani haina ubishi. Watani wako sawa sawa. Hiyo ni swala ambalo halina ubishi. Na ndio maana tunakumbusha watani, kuna kipindi watani walikuwa sisi wakati tuna timu bora. Watu wa timu bora miaka 4 mfululizo. Walikuwa kila wakifungwa mechi wanakimbilia kalia Simba, kalia Simba. Kuna mwamba alikuwa anamwambia mwanangu andaeni timu. Kalia wala hachezi mpirani, hachezi uwanjani hapo. Andaeni timu. Sasa hivi wameandaa timu, wamejipata. Of course, wako na timu nzuri. Sielewa vizuri. Wako na timu nzuri. Tunawaasa viongozi wetu wajaribu kukaa kwa makini, wajaribu kufanya analysis ya timu jinsi ilivyo. Ni kweli tunatakiwa kufanya chafu kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kuna wachezaji wengi ambao wametumika kwa muda mrefu. Energy iliyokuwepo miaka 7 iliyopita hawana energy hiyo sasa hivi. Sasa ni jinsi gani ya kupunguza wangapi, tuingize wangapi? Alafu kwa sababu ukisema uondoe wote wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu, of course unavunja timu nzima. Sasa tupunguze wachache, tuongeze wengine, tuangalie dirisha lijalo, alafu tufanye usajili mwingine. Yaani haiwezekani kwamba wote tunaweza kuwatoa dirisha hili alafu tukaingiza wachezaji 10 na dirisha hili au 15. Hapana. Liko sehemu ambazo tunazimudu kwenda kufanya nini usajili. Ni kufanya ni scouting tu, kutokuwa makini. Lakini wapo wachezaji wengi tu kwenye vilabu vya kawaida ambao tunaweza tukawafford kuwasajili. Kwa hiyo viongozi wetu tunawapa wito kwamba light kama hawaoni wachezaji, hebu washirikishe hata sisi washabiki tu ambao tunaangalia mpira. Tujaribu kuwatajia kwamba hebu nendeni sehemu fulani kuna mchezaji, hebu jaribu kumwangalieni. Nendeni sehemu fulani kwa mchezaji, hebu jaribu kumwangalieni. Nendeni sehemu fulani. Sisi sio ma scouting. Lakini kwa sababu ni wana mpira, hatufuatilii timu ya Simba tu, hatufuatilii Yanga tu, hatufuatilii ligi hii tu. Inapochezwa Champions League, ili uwe mshabiki halisia, hebu jaribu kufuatilia siku anacheza Ahly, Na Wydad. Hebu jaribu kufuatilia siku wanacheza labda Aseki, wanacheza labda na Osma, jaribu kufuatilia Horoya wanacheza na timu gani, jaribu kufuatilia Zambia kuna timu nani inacheza na timu Power Dynamos inacheza na timu gani. Utajua kuna wachezaji ambao ni wa bei ambao tunaweza kuimudu kabisa na tukawasajili wakaja hapa. Nani alikuwa anamjua Lali Bwaria? Nani alikuwa anamjua Chama? Hata ndugu zetu. Nani alikuwa anamjua Max Nzengeli? Anatoka timu ya kawaida kabisa Kongo. Hakuwahi kucheza Champions League wala kombe la shirikisho, alikuwa mchezaji wa kawaida kabisa. Kwa hiyo viongozi kama anakuwa na uvivu wa kuwa wa scouting, hebu wajaribu kushirikisha baadhi ya wanachama, tujaribu kuelekeza kwamba nendeni sehemu fulani, kaangalieni mchezaji, kwa kutokana na uwezo wetu tuna uwezo wa kumwafford na ni mchezaji mzuri. Mimi nashangaa kuleta wachezaji ambao wana uwezo, hali ya kwamba wachezaji wapo wengi tu tunaona wana uwezo. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba au mwanachama wa klabu ya Simba, tunauasa uongozi kwamba ipo haja ya kujaribu kujitathmini kwamba ni wapi ambapo tunateleza, kwa sababu sisi tunatakiwa Yanga wakienda robo, sisi tunaenda hatua ya nusu. Yanga wakisogea nusu, sisi tuende fainali. Lakini share sasa hivi sisi tunaenda robo, tunadondokea robo wote. Itafika mahala sisi tunaishia robo, wao wanaenda mbele, kwa sababu mahakali siku tunavyoenda wenzetu wanazidi kuongeza quality, sisi tunapunguza quality. Ili uwe na timu bora. Shehe, amini hilo nakwambia. Hata TP Mazembe walivyokuwa wanatawala soka la Afrika, wakiwa na wachezaji bora, wanahakikisha wachezaji wao bora 6 au 3, wanawapa mshahara mzuri, wanabaki. Halafu wanaangalia quality nyingine kali, wanazitoa wanaziingiza kwenye timu yao. And then mwakani unakuta wanachukua na timu bora. Lakini huwezi kuwa wewe na timu unategemea wachezaji wanne, halafu wote wanne unawaondoa, halafu unaleta wachezaji wengine, halafu unategemea kwenda nusu final Champions League, unategemea kuchukua kombe. Hiyo haipo, never, haiwezekani. Ni kitu kigumu sana kiwezekani. Kwa hiyo viongozi wetu mawazo wayapokee.
Salamu za Ramadhani ni kwa uongozi kwenye kile ambacho amekiwasilisha na anaomba wakipokee. Zako ni zipi na unazielekeza wapi?
Shida ya Simba ni pesa, pesa hawana. Ukiniambia huwezi kutoa wachezaji 10 ni uongo. Mwaka juzi tulitoa wachezaji 16. Tukawaondoa, tukasafisha, tukaleta wengine ambao ndo hawa akina Pacome. Hawa shida hela, mwindi yule hana hela. Sijui unanielewa vizuri. Aziz Ki walimshindwa, Pacome walimshindwa. Wao niambia hawa wana hela.
Ramadhani, tutunze muda, unataka kuongeza kitu kwa uchache?
Na ya labda nimkumbushe kaka, nimkumbushe kwa sababu ni kaka yangu, nimkumbushe kitu kimoja. Ukitaka kuongea mpira uwe na rekodi. Sawa, uwe na rekodi ya huo mpira. Mimi nina uhakika kwamba mwaka jana Simba amesajili wachezaji kwa gharama kubwa kuliko Yanga. Mtu yoyote yule anaweza akayayuka kwamba sio kweli, sio, lakini kosa walilofanya Simba ni moja tu, ni moja tu ndio walilofanya. Ni kutoangalia performance ya mchezaji kwa wakati ule. Ana performance gani kwa wakati ule? Ubora gani kwa katika wakati ule? Yanga alichotuzidi ni kuangalia wachezaji ambao kuna quality kwa kipindi kile. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Naomba kaka yangu anisikilize kwa makini. Kaka nisikilize kwa makini, tujaribu kueleweshana. Mchezaji kama Fabrice Ngoma amepita Wydad Casablanca, amepita El Hilal Sudani. Hivi vilabu vyote viwili, hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo inaweza ikashindana mshahara na El Hilal ya Sudani. Mchezaji anapopita timu kama Wydad Casablanca, anapokuja timu kama El Hilal Sudani, unapomleta kwenye timu yako lazima uweke mshahara mkubwa, uweke signing fee kubwa, kwa sababu tayari kashakuwa ni mchezaji mkubwa. Alivyokuja Luis Miquissone na alivyoondoka vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Alikuwa Ahari analipwa milioni 100 na pointi, ametoka tena kwenda kwa mkopo, analipwa pesa nzuri. Unapomleta tena hapa lazima umlipe pesa nzuri, lakini basi unaangalia namleta kwenye wakati gani, ana performance gani kwa wakati huu. Mtu kama Abubakar Sarr ni mtu ambaye amecheza vilabu vikubwa, kwa hiyo profile lake ni kubwa. Unapomwafoli kwenye klabu yako ni lazima utumie pesa nyingi kumleta. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie pesa aliyoletewa Pacome, pesa aliyoletewa nani? Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma amechukua hela nyingi kuliko Pacome. Shida ya Simba ni scouting. Lakini wachezaji wengi wa Simba wana profile kubwa sana waliokuwepo pale, lakini kwa performance kwa sasa hivi hawako kwenye ubora huo. Tunaelewa vizuri? Sisi tunaelewana. Viongozi wetu wasimsajili mchezaji kwa profile lake.
Wamsajili mchezaji kwa performance ya kwa wakati huo. Yaani kuna performance ya wakati huo na profile la mchezaji kwa wakati huo uliopita. Ndio maana alikuwa anakula kina sawa dogo. Walipita kwenye timu kubwa, lakini kwa kipindi hicho alichokuja hawakuwa kwenye kiwango bora. Luis Nixon amekuja na kitambi, lakini mmoja wa wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Fabrice Ngoma ni mmoja wa wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Abakar Sane ni wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Shemaroni Fondo alikuwa ni AVP wa Kameruni. Nani Onana alikuwa ni